Umeshiriki kwenye uzinduzi wa documentary ya Dar es Salaam. Wewe ni mkazi wa hapa, unajua vizuri Dar es Salaam. Ulichokiona unazungumziaje?
Kwa kweli imefanyika kazi nzuri sana. Pongezi kwa watu wote ambao wameweza kufanikisha hii documentary. Na nimeona maeneo mengi sana Dar es Salaam, nayajua mengine, lakini kuna vitu vingi sana ambavyo nimeviona pale nilikuwa hata mimi mwenyewe sijui. So sisi kama Watanzania kwa ukweli tukiendelea kufanya vitu kama hivi, na mimi hata watu wa nje wengi watajua hivi vitu. Mimi ni mtu mmoja ambaye napendaga sana muda nakuwa nimemaliza kazi zangu kupumzika, kwenda kutembelea kama Zanzibar, Dar es Salaam, sehemu kidogo tofauti tofauti. Na hiyo mara nyingi napofanya hivyo naona jinsi gani watu wa nje wanasema bwana, nataka nije hapa, nataka nije hapa. Kwa hiyo ni nzuri pia kwa utalii wetu wa ndani. Lakini kwa leo kazi imefanyika vizuri sana. Kwa kweli nchi yetu ni nzuri sana, ina vitu vingi sana ambavyo inatakiwa kuongelee na kuipigia makofi.
Wewe ni miongoni mwa Watanzania ambao na msanii uliyepata bahati ya kuleta wageni wengi wa Kinigeria hapa Tanzania. Pia umekuwa ukipeperusha bendera kwenye mitandao kwa sababu ya uhusiano wako na mke wako. Kwenye hii documentary na mengine utatumia nafasi hiyo hiyo pia kutangaza zaidi ama kufanya nini?
Ya, mi kila siku ni moja ya pati yangu kutangaza nchi yangu. Ndio maana hata nilipofanya kama nakumbuka kipindi changu cha wedding nilifanya sehemu nyingi, lakini Tanzania ikawa finali na ikabidi wageni waje wengi. Nadhani tuliingiza wageni zaidi ya 200 kipindi cha harusi, ambao wote walikuwa walilipia visa, wote walikuja kama wageni. Nadhani kuna kitu kimeongezeka kama kwenye taifa. Kwa hiyo naweza nikasema hiyo ni kazi yangu na nitaendelea kuifanya. Na uzuri sasa hivi Mwenyezi Mungu asaidia familia inazidi kuwa kubwa, kwa hiyo nadhani nchi yetu itazidi kutangazika vizuri kwa njia nyingine, nje ya kuwa mimi baba wa familia, lakini pia nchi yetu watu wataitambua zaidi. Na naamini kuna kitu kimeongezeka baada ya kitu ambacho kilifanyika.
Sawa, neno moja kwa sababu vyombo vya habari vipo hapa kwa wale wote waliokupongeza kuhusu kupata mtoto Rakim, Prince Rakim.
Mimi nashukuru sana kwa kweli, Mungu ni mwema, so happy na nashukuru kwa kifupi. Sina maneno mengi zaidi.
Utakuwa na tashtiti zozote za kwenda kumwona mtoto kama zile tashtiti za kwenye harusi ulipokuwa mnaenda Nigeria?
Ya, waendelee kunifuatilia. Kumbuka ni mtoto wangu wa kwanza, furaha sana. Kwa hiyo mambo Mwenyezi Mungu tu atupe uhai na nguvu, lakini mambo yako mengi sana.
Sawa, shukrani sana.